Hivi sijakanyaga kabisa maeneo kama haya, na ndio maana nasema niliwakumbuka nyinyi na nilikumbuka pia maeneo haya. Haleluya! Kama ambavyo kanisa lilipata taarifa, sisi kama familia tulikuwa tunauguliwa na mtoto wetu wa kwanza. Kwa kweli haikuwa rahisi. Nikisema haikuwa rahisi, nafikiri mtanielewa. Haikuwa rahisi kabisa, ila ni Mungu tu amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji, Mungu akubariki. Lakini naomba msamaha, naomba mnisamehe kwa sababu sikutoa taarifa kwa wakati. Hata shemasi wangu naomba mnisamehe. Naomba wote mnisamehe. Sikutoa taarifa kwa wakati. Ni kwamba nilichanganyikiwa mno kulingana na ile hali iliyojitokeza kwa wakati huo, na ilikuwa ni ghafla. Lakini na imani kama kanisa mlikwenda kunibeba. Mlinibeba mno, mlinibeba isivyo kawaida. Natembea, naongea hivi kwa ujasiri kwa sababu najua kanisa mlinibeba kwa tofauti tofauti, kila mtu aliweza kuniombea kwa wakati wake. Lakini Mungu, mwacheni aitwe Mungu. Mungu alienda kuniinulia watu isivyo kawaida. Pale ninapokwenda kukata tamaa, nilikuta mwingine ananipigia simu ananipa pole. Mwingine hata anasogea pale ananishika mkono ananiambia pole. Nikasema kweli Mungu yupo. Kama ambavyo tunaimba pambio moja inasema upendo wa Mungu, upendo wa Yesu unanizunguka, unanizunguka huku na huku na kule. Ni kweli wakati huo mimi ni upendo wa Mungu niliuona. Kwa nini ninasema kwamba nilizungukwa huku na huku na kule? Ni kwamba nyumbani nilikuwa nimeacha mtoto wa wiki 2 anashinda na huyo mamake mdogo, sijajua anashindeje. Mimi ninashinda hospitali, lakini Mungu hakuacha hata sehemu moja. Sehemu zote yeye alikuwepo, alikuwepo hospitalini, alikuwepo nyumbani, alikuwepo pamoja na mimi ninapotembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo unapokuwa unakaa maeneo hapa, usione kama unapoteza wapendwa. Usione kama unapoteza, jua kwamba kuna kitu unajiwekea hazina mbele za Mungu. Ipo siku unapokuwa na wakati mbaya, unapokuwa unakwenda kupata shida, Mungu anasema nisimwache huyu mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Jeshi kubwa niliwakumbuka na nyie pia. Jeshi kubwa niliwakumbuka. Ni kama wiki kama tatu kama ninavyoongea sijashirikiana na nyinyi, ambapo sio kawaida yangu. Nimewakumbuka mno. Mungu awabariki kwa kuniombea. Kanisa, Mungu awabariki kwa kuniombea. Tusiache kuombeana, tusiache kupendana. Mungu akubariki sana mchungaji, ubarikiwe na Bwana na kazi yako ni njema. Yaani usikate tamaa. Endelea mchungaji. Mungu akubariki sana. Amina. Amina. Asante. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la kushangaza, siku moja nikakuta daktari mmoja ambaye ni daktari mkuu kabisa wa mkoani. Anasema, we mama, kumbe ndiko unakotoka, tukutana kwenye bajaji. Nikamwambia ndio ninatoka huku. Akasema na hizi barabara? Nikasema ndio ninatoka huku. Mnatembeaje na mgonjwa kila siku mnakuja huku? Nikamwambia tunapita njia ya Uyole. Akasema sasa subiri, ukija kesho unitafute. Nikamtafuta, akanitafutia daktari ambaye nikabaki na mshangaa Mungu. Akasema sasa nitakuwa nakuja mimi mwenyewe nyumbani, usihangaike na kunitafutia nauli, usihangaike na nini, ila mimi nitakuja. Nikasema asante Bwana. Nikasema ni Mungu na kuna watu wanaomba kwa ajili yangu. Mungu awabariki sana.
Tenda miujiza, uliyekuwa pamoja naye wakati wa shida. Na kama kuna mtu aliomba, wewe Mungu uliamua tu kufanya. Tunainua sifa, heshima, utukufu kwako Mungu mtenda miujiza, uliyetenda kwa juhudi. Haukumwacha, ulimpigania wakati wa kuumwa kwake na umemfanyia uzima katika jina la Yesu. Na shuhuda hizi kwa mama yake tunakurudishia Mungu utukufu. Bwana uliyetenda, endelea kuachilia moyo wa kumpenda Mungu, endelea kumpa moyo wa shukrani, endelea kumkumbuka katika jina la Yesu. Asante pia kwa ajili ya sadaka ambayo ameielekeza kwa mtumishi wako. Mungu, sistahili, ni wewe Bwana unayestahili. Mungu kambariki kwa ajili ya moyo wa kutambua mtumishi wako, simpungukie wala kumwacha, kamuonekanie katika jina la Yesu. Kamkumbuke akatumikiwe na wale ambao anahitaji msaada kwao, kampe hiyo neema Ya kumheshimisha sawasawa na jina lake. Kwa jina la Yesu Kristo, watoto wako kwa namna mbalimbali wamekutolea zaka, wamekutolea shukrani,